Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'ina alladhi ursila rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zanguni Waislamu, tunamsifu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa na ihsani yake juu yetu sisi. Yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa kila kitu kionekanacho na kisichoonekana. Ameumba malaika katika mbingu, akawaumba na binadamu katika ardhi. Tunamsifu kwa kuwa yeye ndiye aliyeweza kufanya maisha ya dunia kuwa ni starehe yenye kuwa na mwisho. Amemweka binadamu kama khalifa wa kuweza kuongoza katika hii ardhi, ili hatimaye kila aishie humu aweze kutambua uwepo wake na aweze kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ya kuweza ama kwa mafanikio ya dunia na akhera. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu, kwani sifa zake hazina kifani. Ametuumbia mambo yote ambayo yanakuwa ndiyo msaada wa maisha katika ulimwengu, akayafanya yale yote ambayo ni ya msingi katika maisha ya dunia yakawa hana gharama yoyote. Tunamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili. Ingekuwaje ndugu yangu Muislamu lau ingekuwa pumzi inalipiwa gharama? Ingekuwaje ndugu yangu Muislamu maji ambayo ndiyo uhai wa maisha ya kila kiumbe ingekuwa unapatikana kwa gharama kama petroli? Ndugu zangu Waislamu, tunamsifu Allah na kumhimidi yeye kwa mapenzi na hisani aliyotufanyia. Ingekuwaje Allah Subhanahu wa Ta'ala angetoa masharti ya kila mtu amwabudu kama anavyoabudu mtu aliyekuwa ni mzima? Allah Subhanahu wa Ta'ala sheria zote ameweza kuwatambua madhaifu. Kwa ihsani yake akaruhusu katika kuabudiwa, mgonjwa atamwabudu kulingana na ugonjwa wake, msafiri atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na safari yake, uzito au wepesi. Hii ni ihsani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtaamua binadamu muweze kuzifikiria na kuzihesabu neema za Allah, ihsani yake hamuwezi kuzidhibiti, kwani ni nyingi kabisa.
Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye tunatakiwa tumsifu na kumhimidi yeye. Ndugu zangu ni Waislamu, leo hii tupo siku ya Aljumua, siku ambayo jua limechomoza juu ya anga la dunia, na sisi wachache katika wengi tumeweza kuwepo katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na makusudio tuweze kuhusiana kutenda haki, kufanya subira, lengo tuweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika ya ibada. Ndugu zangu ni Waislamu, leo hii nimechagua ujumbe unaoelezea au unaofahamisha fahamiko na dhana zima ya mu'min. Mu'min, sifa hii ya mu'min ikoje? Lakini hatutodondoa kwa ndani zaidi, lakini tunatakiwa tufahamu kwamba mpaka kufika mtu kuwa mu'min zipo daraja nyingi ambazo natakiwa uzipitie ili uweze kuandikwa miongoni mwa wale wanaoitwa kwamba wameamini kweli. Ndugu zanguni, imepokelewa riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kusema kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema la yakunu al-abdu fi samai wala fil ardi mu'minan, hawezi, haiwezekani, haiwezekani mja mbinguni na ardhini katika viumbe vya Allah, kila ambaye ni abedun. Abedun kwa maana mja ambaye kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ana sifa ya kupumua au kutopumua, lakini ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kufikia kuwa mu'minan hata yakuna fadhula. Nini maana ya fadhula ndugu zanguni? Mu'min hawezi kufika mpaka kwenye imani ya kuwa mu'min mpaka awe fadhula. Nini maana ya fadhula ndugu zangu Waislamu? Maana ya fadhula ndugu zangu Waislamu inatokana na fadhlun, ubora. Ubora. Kwa hiyo fadhula ni kila mtu ambaye yeye katika maslahi fulani, katika jambo lolote lenye manufaa, kwanza anapenda wapate wengine kabla yake yeye. Hawezi kufikia mja kuwa mu'min mbinguni na ardhini mpaka awe na sifa ya fadhula, awe na sifa hii. Unakula na mwenzio mwanafunzi katika meza ya chakula, ukiona kuna sehemu mbele yako kuna kitoweo kizuri, wewe unamfadhilisha mwenzio unayekula naye, ukamwambia wewe kula wewe. Ikiwa wewe ni mwanafunzi unatamani uweze kushinda, kufaulu katika masomo yako, ikawa hupendi sana kujiweka mbele kuona kwamba wewe bora washinde wenzio, lakini mbali ya kwamba unalipenda hilo, bali pia unapenda na mwenzio fulani kwamba ikiwezekana yeye muwe pamoja katika huo ushindi, umsaidie katika mutwalaa. Usiweke unyimi katika elimu kwa nia ya kusema unataka uwashinde wote, wewe ndo namba moja, bali uwe ni tayari kumsaidia mwenzio ili mwende pamoja. Hii ni fadhula, unamfadhilisha yeye. Ikiwezekana yapo mengi mbalimbali katika maisha ambayo wewe unatakiwa umtangulize mwenzio. Humo ndo mnamopatikana mmoja wapo ya visa katika tarehe tunavyoambiwa vya wale maswahaba ambao walikuwa wakipigana, kisha ikawa kumekuja kichwa cha mbuzi na kila mtu yuko hoi taabani, au mwingine katika visa vya maji, maji yamepatikana, mtu anatamani kuyanywa, lakini anahisi fulani ndugu yangu yule inawezekana yeye ana kiu zaidi, anajaribu kumpelekea yule kwanza anywe kabla yake yeye, japo na yeye anahitajia maji. Huyu ni fadhula. La yakunu abdun fi samai wala fil ardi mu'minan hatta yakuna fadhula, wala yakunu fadhula hatta yakuna musliman. Kumbe na nini maana muslima? Mpaka awe musliman. Wal muslimu man salima nas min yadihi wa lisanihi. Hawezi kuwa mtu fadhula mpaka awe muslima. Hii daraja ya muslima na inakuwaje? Au muslima ni yupi? Huyu muslima ndugu zangu ni yule ambaye watu wamesalimika kutokana na ulimi wake na kutokana na mikono yake. Kwa maana gani? Hawezi kuchukua mkono wake kukaa na mdhuru muumini mwenzie. Mkono wake hautumiki kuleta madhara kwa watu wengine, kwa maana ya kupiga. Ukiona mtu anapenda kupiga au anapiga, ujue huyo bado yuko mbali sana katika hizi daraja. Lakini pia katika hilo watu wawe wamesalimika kutokana na ulimi wake. Ulimi una mengi. Watu wangapi wanajeruhiwa katika nyoyo zao kutokana na machumo ya ulimi? Ni wangapi ambao wanatumia ndimi zao kukejeli wengine, ima kimaumbile au kwa sababu kwamba kwa kuambia wengine ni wajinga au na hivi na vile, ili mradi mtu anajeruhiwa sana na ulimi wa mtu kwa sababu ya vile ima anavyotukanwa ama anavyokuwa anasemwa kwa maneno ambayo huwa si mawaidha, bali yanatengeneza mfumuko wa hasira na manunguniko kwa anayeambiwa. Hawezi mtu kufikia fadhula mpaka awe muslima. Waache watu wawe huru kutokana na ulimi wako na mikono yako. Ni wangapi ambao wanatumia katika malezi kupiga sana ima ahali zao, wake zao? Wangapi mpaka yale mapenzi ya mwanamke yanakuwa hayapo tena na mwanaume, wanaishi tu kama vile anajua anaishi na adui, sio kwamba anaishi na mume wake, kwa sababu mapenzi hawezi kujengeka kwa vipigo. Hawezi mtu kuwa fadhula mpaka awe ni muslima. Kisha nasema wala yakunu muslima. Kisha nasema wala yaslimu nas min yadihi wa lisanihi hata yakuna aliman. Watu pia hawawezi kusalimika na mtu kutokana na ulimi na mikono ya mtu mpaka huyu mtu mwenyewe awe ni alima, yani ni mjuzi, anafahamu kile anachokifanya kwamba ni kibaya, amejifunza akhlaqi za Uislamu zinazozuia matendo kama yale pale. Halafu awe sasa katika hali kama hiyo, anapokuwa ni alima, manake sasa kama ataamua kufanya, huyo mtu anafanya kwa jeuri, lakini kama atakuwa hajui, atakuwa anaweza akamdhuru mtu kwa sababu ya ujinga wake. Hapa ndipo inapokuja suala la kwamba talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi wa muslima, kutafuta elimu. Binadamu katika kumwabudu Allah ni lazima awe na elimu.
Na tabaan uumini ni daraja ambazo zinatokana na ibada, ibada ambazo zinaanzia 1, 2, 3 mpaka kufikia kwenye lengo la uumini. Ndugu zanguni, ni wangapi katika sisi wanadamu ambao tumeshajeruhi wengi kupitia ndimi zetu na mikono yetu? Ima wewe ni kiongozi mkuu ambao unajua utakalomfanyia yoyote yule ambaye yuko chini yako hana uwezo, hana lolote la kuweza kukufanya. Msikilize Mtume hapa alivyosema, wala usijifanye kwamba ni jabbaran fil ardhi. Elewa cheo ni dhamana. Leo uko hivyo, uko juu ya watu, yawezekana kesho utakuwa chini ya watu. Shika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ili uweze kufanikiwa katika maisha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abul Qasim Muhammad. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotanguliza katika khutba ya kwanza, anastahiki sifa nyingi, anastahiki kuabudiwa kwa neema na nyingi alizotufanyia. Ni juu ya kila mtu, ndugu zangu Waislamu, tunapokutana katika majalisi kama haya, kuweza kurenew nafsi yake na kuangalia pale penye kasoro. Kasoro hizi uzichunguze kupitia usia huu tunaotoa katika hutuba za Ijumaa, ili kila mtu, ima msemaji au msikilizaji, pale unapohisi kwamba hapa umepitiwa na sheitani katika kukusahaulisha na jambo fulani, ukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuudhi kiumbe mwenzio katika maisha ya dunia, ili uweze kujirekebisha. Na hili hasa ndiyo lengo la kuhusiana kutenda haki na kuhusiana kufanya subira, na ndiyo lengo la sisi wanadamu kukutana. Lau tutakutana, ndugu zangu Waislamu, katika misikiti kama hii, ikawa hakuna kuhusiana, inakuwa kukutana kwetu hakuna maana yoyote. Lengo la kukutana ni kupata ujumbe. Atasema mtu mmoja, lakini watasikia watu 100. Allahumma fashhad anni ballaghtu risala, ewe Allah, shuhudia kwamba mimi nimefikisha risala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadil Mustafa wa Ali al-Murtada. Allahumma salli ala Fatimata az-Zahra binti Rasulillah. Allahumma salli ala Hasani al-Mujtaba. Allahumma salli ala tis'ati al-masumin min wuldi al-Imam Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali, Ja'far ibn Muhammad, Musa ibn Ja'far, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, wal Hasan ibn Ali, wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi, ajalallahu ta'ala farajahu. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al-ahya'i minhum wal amwat, tabi' bainahum wa bainana bil khairat, innaka sami'un mujibun qaribun, birahmatika ya arhamar rahimin.